Wewe usiku wa kuamkia jana kuna mtu uligombana naye.
Ni kweli, ni kweli.
Mtu huyu ulikuwa unamdai na ulienda kufata pesa yako na mkagombana.
Ndio. Ndio. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Umetiwa nuksi mdogo wangu, una nuksi wewe. Hata kama unamdai mtu milioni 800 hawezi kukupa. Wewe unaitwa Salimu Dhahabu.
Ndio, ni jina langu. Unajua jina langu?
Sasa wewe unalishangaa jina lako kiasi hicho?
Sio kushangaa jina langu. Huyu kajuaje jina langu?
Nenda kwa wakala. Ukifika kwa wakala mwambie akuwekee kiasi chochote unachohitaji pasipo kupepesa macho wala kupepesa maneno. Unanisikia?
Ndio.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Ukikeuka utaona matofauti, na mimi sipendi iwe hivyo.
Sasa nikienda pale kwa wakala hatuniona.
Hawezi kukuona na hawezi kuelewa chochote. Ukifika kwa wakala mwambie niingizie pesa kiasi fulani kwenye namba hii ya kwako, aingize, ataiona humo. Mwekee namba ya siri kwenye simu yako aione kabisa, ili mradi aangalie salio mwenyewe.
Nitoe au nitoe kabisa?
Itoe tu, itoe, muonyeshe ndugu yako.
Ngoja niweke off.
Sawa,
Na ni tena namba siri niandike huku.
muonyeshe ndugu yako, sinionyeshe mimi, muonyeshe huyu.
Namba siri ya simu ya line.
Ya siri, ya siri ya nyumba, sio ya laini.
Ya siri ya line. Namba yangu mimi sio mbaya, ni 2000.
Tumeshakuwa familia ndugu yangu.
Ndio tumeshakuwa familia.
Tunapata utajiri sehemu moja, inabidi tushirikiane, sio unapata unaanza majungu.
Ndugu yangu. Ndugu yangu mimi sina roho hiyo jue. Yaani mimi kwanza mimi nashukuru sana kukutana na baba, tunakushukuru sana.
Kijana, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Mimi password yangu ni 2000 ndugu yangu.
Sasa basi, sasa basi, nisikilizeni, nisikilizeni.
2000.
Inatakiwa uamini, inatakiwa uamini.
Ndio.
Unaondoka, natakiwa uamini unaondoka.
Ndio. Ndio.
Unarudi, inatakiwa uamini unarudi.
Ndio.
Unapanda, inatakiwa uamini unapanda.
Ndio.
Sasa basi, toka hapa kwa mguu huu, nakubariki.
Ndio. Ndio. Ndio baba.
Nenda kwa mguu kwa wakala, mwambie akuwekee kiasi unachohitaji.
Ndio baba. Kiasi chochote ninachotaka baba.
Kiasi chochote unachohitaji mwambie akuwekee.
Ewe mimi nitakuja kukamatwa mie.
Hiyo inawezekana kweli?
Nitakuja kukamatwa baba.
Inawezekana, na ndo maana nakwambieni, mnaamini au hamwamini? Kama hamwamini hamuwezi kufanikiwa. Kama mnaamini, yente uriga unaingia.
Mimi naamini baba. Mimi naamini baba, naamini baba.
Kama inawezekana
Sasa nisikilize, unapotoka hapa moja kwa moja nenda kwa wakala haraka, mwambie akuwekee kiasi unachokitaka, then rudi hapa haraka.
Ndio. Nikifika tu namwambia tu ninaweka tu pesa, hata niona mimi narudi tu hapa bila shaka yoyote.
Ondoa shaka kijana,
mjomba, hilo swala linawezekana kweli?
usiwe na shida. Ni kama bahari na uchafu, haiwezi ukakaa uchafu kwenye bahari, lazima uje pembeni. Kwa hiyo fika pale, eleza shida zako pasipo kupepesa macho.
Wepo nipikanile ya dalali wa nangu jinangu nangu elo wala maite ambi nipikanile mi papano niembela enelo lija la milioni 40 ambi iya paya mipa nimimi nija ambi kwa chicha elo uchani ambi wepo nikulambila mipo ehe unanimaya sana nipikanile ambi mi papano ninkwidako ninkwida sana tulongele tumaite tumalile sawa naya.
Umepokea shilingi 500,000 kutoka kwa wakala Saidi Mgurumali. Salio lako jipya ni shilingi 500,000.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kweli?
Kijana, wewe ndio unayesoma hiyo message imeingia.
Hii hapa 500,000 kweli. Hii hapa.
Nisikilize kwa makini bwana Munke. Huyu kijana ni mwoga katika maisha, anataka last chance, haijirudii. Ameweka pesa kidogo. Usichezee bahati, hakuna bahati inayojirudia. Na kuwekea baraka. Nenda katamke unavyotaka wewe, nenda katamke unavyotaka wewe, nenda katamke unavyotaka wewe. Mpe simu yako, mpe simu yako, mpe simu yako.
Toa password kabisa, toa password kabisa.
Toa password, toa password.
Password sio ni hivi tu unachora kazedi.
Usiogope, usiogope.
Kazedi
Toa password,
Z.
na nani huku
usiogope, usiogope.
Ndugu yangu, hebu leta nikuoneshe pini, kwa sababu haya mambo haya tunatakiwa tuyafanye kabisa tukipata nafasi.
password ndio
Pini ni hiyo hapo 9999.
9999.
Sawa.
Na namba siri ya line yako
Na namba ya siri ni hii hapa 6000. Unaiona hii?
6000.
Nimeisave kabisa hivi nilivyo mjinga, nimeisave 6000 hii hapa.
Hii hapa 6000.
Namba ya siri.
Basi haina shida ndugu yangu. Mimi nakusubiria tu wewe.
Sasa kijana, nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini, usije ukapepesa jicho, usije ukapepesa jicho, utapishana na mali nyingi. Unanielewa kijana? Unahitaji upate pesa. Maisha yako leo yamefika, umefika kwenye bahari iliyochafuka.
Lete nikushikie na hii kamera yako, lete nikushikie.
Vua na hii kijana, mshikie, usiwe na hofu, mshikie.
Pale si unajua vitu vizito.
Ukienda na vitu vingi vingine vinakuwa vina nuksi kijana, kwa hiyo unaweza ukaenda tofauti.
Lete kushikie tu.
Mpe kamera, mpe na begi, usiwe na shida, usiwe na shaka.
Uniamini ndugu yangu, mbona mimi nimekuachia vitu vyangu?
Mtaalamu, mimi nakuamini wewe. Unaona hata huyu ukimwangalia hii sura,
Kumbuka, kumbuka, kila unachokifanya inabidi uamini kijana, ili ufanikiwe. Huwezi ukapiga picha pasipo kuamini napata pesa.
Liti wai.
Mweke mwenzako, nenda kasema, usijali, usijali,
kwa ajili yako mtaalamu, kwa ajili yako mimi nakuamini wewe, kwa sababu
Usiwe na shaka, mimi
usijali kijana,
kuna sura hata ukiziwekea hivi unaona tu, si unaona?
unaniogopa. Mimi siwezi kuondoka. Mimi si yupo hapa hapa, mimi niende wapi?
usijali, usijali kijana. Kama atakuletea ujanja ujanja, usijali, mimi nitaondoka na wewe kwetu kibidi, tutazungumza, tutazungumza, tutazungumza.
Tutaenda kuzungumza. Umesikia mtaalamu alivyosema, na unaona mambo yake ni ya kweli.
Wewe usiogope, usiogope.
Mimi bwana ukali mimi niende wapi? Mimi nataka nigeuze kunguru wakati nimeona kabisa.
Sasa kijana, fuata maelekezo. Nimesha kubariki na kubariki tena kwa mara ya pili. Usichezee bahati, siku zote bahati hairudi mara mbili kijana. Let's go.
Yaani pale mimi nimeenda kwa wakala.
Kwa hiyo wewe hajakusumbua kabisa,
Yaani nakwambia mimi nimefika pale kwa wakala hajanisumbua kabisa. Alafu sasa mimi nikwambia mimi yani mimi nimetuma hela ndogo kweli, yani nimetuma kidogo.
Kijana, unachelewa, upepo magharibi
hata nisumbua.
Yaani ningekuwa najua ningetuma hata milioni 2 mimi.
itashuka magharibi.
Ah!
Nenda kijana, usiogope, usiogope.
Wai ndugu yangu. Wai.
Maisha ni easy. Sema vijana mnakuwa mnakosea tu masharti madogo madogo, na vitu vinapokuwa unaambiwa ufanye hivi ufanye. Hapa ndo kwa bahari, Dokta Bahari.
Kashaliwa manyoya huyu watu.
Eh?
Hebu tolee kwanza begi yangu hapo.
We
Tolee kwanza kofia chali yangu. Ukashaliwa manyoya huyo watu.
zangu, najua hapa tukiongea kibongo kidogo hapa.
Sasa hii hapa ungetia fyade.
Chapadi hapo kika wangu amesaliwa huyo.
Ajui kama hii bongo.
Mata ile bongo unaona nilimchanganya pale kaongea kibongo kika wangu.
Sema chali yangu hivi waki. Wewe chali yangu kwanza nimechelewa unajua kitambo ujue.
Hajatoka. Najua mimi nimempiga kibongoli pale nikampeleka pasi ya duasa.
Kwanza hii kamera mimi chali yangu naona kama naenda kuwa mwigizaji bora Tanzania.
Hapa.
Asante. Ah, mtoto wa kike we. Unalala hadi saa hizi utazani umejenga magorofa.
Kwema.
Kwema. Haya, kulikoni mpaka saa hizi humu ndani?
Wala jipe mwenyewe bwana.
Sasa wewe umepewa asali kidogo tu kwenye kijiko, unataka umalize buyu zima hivi, uogopi? Haya, mama Feti, unaenda kumwambia nini? Utamwambia umelala wapi? Mbona wewe ushtuki?
Yaani kuhusu Mafeti hata wewe usijali, nitamalizana naye mimi mwenyewe.
Ah, wacha we. Unajua, unaona simple kabisa eh? Mama, mtoto kwa mama akue eh? Umerudi kwenu bado ni mtoto wake tu, hata uwe na mvi mpaka za pua.
Kwenye huu mtaa, mimi ile siku ya kupiga kura nilikuja na begi langu la nguo. Navaa nguo hii naenda na kutikisha, natoka naenda nabadilisha nguo nyingine, nakuja na kutikisha. Kwa hiyo mimi ni mchango mkubwa sana wa kufanya mpaka sasa hivi umefanikiwa kuwa mjumbe. Lakini kinachonishangaza ni kwamba hapa mtaani kuna watu wanatuibia mama, na wewe upo.
Umeibiwa mtaani kwangu na mimi nipo. Kwa hiyo nimegeuka polisi jamii sasa. Kijana wangu unanifurahisha kwanza kidogo, ni kweli watu sijui, yani kuna mtaani kuna watu wanakuibia au watu wanaokuibia unawajua?
Kusema ukweli siwajui.
Hapo unaposema kuwa umeibiwa na mtu aliyokuibia haumjui, una uhakika gani kama ametokea kwenye kijiji changu hapa, yaani mtaani kwangu hapa? Wewe una ushahidi gani kuwa katokea hapa huyo mwizi wako wewe?
Mjumbe, ngoja nikwambie kitu. Mimi nilikuwa ninapita zangu nikakutana na watu, ila wale watu wamenifanya yani sikuwa hivi, unaona nimekonda. Nilikuwa na likamera langu mjumbe, nilikuwa na simu, vile vitu wakanambia niviache niende kwa wakala nikatume hela itaingia kwenye simu yangu tupate utajiri. Mjumbe, kuna mawakala ni wanajeshi usalama, ila tu anazuga mule. Mjumbe, nimepigwa yani jinsi nilivyopigwa mpaka nikaenda nikaamua niende hospitali, walivyonipima wakasema nimekanyagwa na trekta, kumbe ni watu wamenipiga mjumbe. Kinachoniuma zaidi kwamba mjumbe upo.
Yaani umeibiwa jana saa ngapi?
Ilikuwa mida ya saa 5 saa 6 hivi.
Saa 5 saa 6, na saa hizi bila kukosea nadhani saa 11 kama na nusu,
Ndio.
kama sio saa 10 nadhani masaa 24 yameshapita.
Ndio.
Umeibiwa jana, unakuja kwa mjumbe leo.
Ndio.
Nitakupa barua.
Yaani ukinipa barua haiwezi kusaidia kwa sababu sitoweza kuoa kutokana na kwamba ile kamera ndo mtaji wangu.
Kuja, umekuja kwa mjumbe au umekuja kwa mshenga?
Nimekuja kwako mjumbe.
Ehe, basi naomba unisikilize na mimi niongee. Na mambo mengi ya kufanya kijana, na kazi nyingi za kufanya huko ndani. Nimeshakusikiliza vya kutosha na nimekuelewa. Hiyo barua utapeleka kule, ukishafikisha polisi huko atakupa alabi, utamtafuta mwizi wako maadamu atokee kwangu. Kwa hiyo nimemaliza.
Meshi, hata huyo Kobe mwenyewe ana mume, nitakuwa mimi. Yaani hapa kinachomata hiki kimoja. Huyo mwanaume aandike talaka apeleke kule nyumbani kwa mama Feti.
Mama aipeleke nyumbani wewe ukiwa wapi? Yaani mama yako mzazi apelekewa talaka na mme wako, yeye ndo aliolewa na huyo mme wako. Januari kamuoa mamako. We mtoto wewe, we mtoto wewe, angalizo, yule ni mme wako. Talaka unatakiwa upewe wewe na si mama yako.
Yaani unataka nirudi tena kule nikapigwe? Hivi umesahau shogangu? Kipigo kila dakika kwa yule mwanamume. Ukienda kisimani kipigo, ukienda dukani kipigo, kila unapofanya kipigo. Ah, we hapana, mimi siwezi kurudi.
Hilo nalo neno. Ila sasa majibu yako hayajaniridhisha. Nataka ufanye kitu kimoja, tulia kwenu mpaka utakapopewa talaka zako tatu. Ukipewa talaka moja, tulia kwenu, ya pili, ya tatu jiachie, afu mimi niachie usukani niendeshe chombo hicho, uone kama kitazama. Ila sasa usiwaze mapenzi tu humu ndani, sana pesa pesa mbele, makamuzi ya mahaba kidogo, pesa kwa sana. Upo nyonyo?
Sasa hizi
Sizijui.
samani, huu mguu ulikuwa kuja nyumbani kwako. Shemeji, mimi naelewa kama yote ambayo niliweza kuyafanya ni makosa, na hata maneno ambayo niliweza kukutamkia jana yalikuwa hastahili. Sasa nimekaa nimefikiria, nimegundua kuwa nilichokifanya ni makosa, na isitoshe zaidi, ndugu yako tangu ule ugomvi wa jana mpaka hivi tunavyozungumza hajaweza kurudi nyumbani na sijui yuko wapi. Shemeji, nakuomba unisamehe, na hata yeye huko alipo mwambie nimemsamehe arudi nyumbani.
Haya, unaniomba msamaha kama nani yako?
Shemeji yangu,
Sasa ni hivi, kwa kifupi tu, huo msamaha wako kinafiki unatakiwa muombe Mama Feti na sio mimi Meshi. Upo hapo?
sawa, naelewa, lakini lengo paka la kukwambia kuwa naomba msamaha maana yake nakubali nilichokifanya. Naomba unisamehe
Sikiliza Januari, wewe ni mwanaume ambaye ni mpumbavu afu unajisahau sana. Hivi kwa nini unamfanya mke wako punch bag? Mke wako yule ni chombo cha thamani. Mwanamke ni goldi, mwanamke ni dhahabu. Kwa nini wewe unamtumia vibaya? Mwanamke unampiga kila siku, mwanamke umpi pesa ya matumizi ya kutosha. Wewe unataka nini? Sasa kwa kifupi ni hivi, acha wanaume wanaojua kuwatumia wanawake, acha kusaidia kulea mke wako.
shemeji. Sasa maneno gani unayoongea hayo? Ha? Akati wewe ndio inahitajika unipe moyo mimi na kuniambia kitu gani nifanye kwa sababu nimekiri makosa yangu. Wewe ndio kwanza unanipondea. Huoni kama unitendei haki?
Hivi ulisahau kama mimi uliniita kikaragosi? Kikaragosi huyu huyu leo unakuja kumuomba msamaha. Unataka nini kwangu wewe babu? Tena ni hivi, kwa kifupi, utakaponiona popote napita, usije ukanisimamisha wala ukathubutu kuniita. Iwe mwanzo na mwisho. Tena ukome mjinga wewe.
Shemeji.
Shemeji ya nyoko. Mpumbavu we, katafuta mashemeji zako kwa wajinga wenzio na sio mimi. Koma.
Baba, baba.
Oh, ya, subiri kwanza. Hivi mwanangu, unafikiri unaweza kutukimbia sisi?
Naahidi nitawapatia pesa yenu.
Sio unatuahidi. Hela yetu tutaipata lini?
Nitawapatia pesa yenu.
Lini bwana? Alafu pesa yetu ina muda gani? Mpaka sasa hivi unaweza utatupa lini? Alafu mpaka tumekutafuta, tumekukamata leo ndio utaambia unatupa hela. Kwa nini usitupate ukatuambia?
Niamini ni kweli nilipata matatizo. Marafiki zangu wamekufa wote.
Sikiliza. Matatizo yako sisi hayatuhusu. Sijui umeelewa? Hapa tunaondoka mguu kwa mguu. Ukatupe nini? Pesa yetu.